E bwana, yamesalia masaa machache kabla ya kuitazama dabi ya Kariakoo. Tunafahamu dabi mbili zimechezwa kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ikiwa ni ya Simba na Yanga, ambapo mchezo wa kwanza ulitoka bila ya kufungana, lakini hali kadhalika mchezo wa pili. Sasa katika kuelekea mchezo ambao utakaopigwa kesho kwenye dimba la CCM Kirumba pale Mwanza, tumeona Yanga wakiweka kambi yao, lakini pia Simba pia nao wameweka kambi yao, lakini pia kubwa zaidi Simba wamekuwa wakipita kila maeneo na jana kama ulifuatilia pia kunako mitandao ya kijamii, ofisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali aliweza kuzungumzia kwamba wataanza kugawa tiketi kwa baadhi ya sehemu pale Mwanza. Lengo tu ni kuhamasisha watu kuhudhuria katika mchezo ule. Kumbuka ni nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup, yani nikizungumzia shirikisho, ambapo inawakutanisha mahasimu wawili, watani wa jadi wawili, Simba na Yanga. Sasa hayo hebu tuachane nayo. Kubwa zaidi katika kuelekea mchezo huo, nimejaribu kupita kwenye baadhi ya mitandao ya kijamii kubwa sana Instagram, na nikakutana na posti ambayo ameiweka Fred Vunjabei. Ni moja kati ya watu ambao tunaweza pia tukasema ni wakubwa pale wenye ushawishi Simba. Tunafahamu Vunjabei alipewa tuseme program ya kutengeneza jezi, tuiweke hivyo. Na katika kuelekea mchezo huo Vunjabei ameweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram akaandika kwamba kuanzia leo mpaka Jumamosi tu pia duka lolote la Vunjabei da mpaka mikoani jipatie jezi kwa ofa ya shilingi 10,000. Tunafahamu jezi za Simba walikuwa wanaanzia shilingi 35,000 lakini pia 25,000. Sasa katika kuelekea mchezo huo nadhani pia ni kuweka hamasa katika mashabiki wa Simba ama wekundu wa Msimbazi kwenda kujaza uwanja vyema ukiwa ni mwekundu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Vunjabei kupitia Instagram account yake ameweza ku share posti hiyo, lakini pia na mimi nimeipata na nikaona ni sio vibaya, ni posti ambayo picha ambayo ina display hapo juu ikiwa na jezi ya Simba nyekundu, nyeupe, lakini pia na ile nyeusi alafu na nyeupe ambayo ina michirizi fulani hivi mekundu. Kwa hiyo nadhani pia kwa wewe mdau wa michezo, aidha ni Simba ama vipi, unaweza pia ukajipatia jezi hizo kama ambavyo Vunjabei ameweza kuweka posti hiyo kwenye mtandao wake wa Instagram wa kijamii. Lakini pia amesema twende zetu dabi na uzi mpya wa mnyama, uzi wa mnyama kwa shilingi 10,000 kuanzia muda huu, yani ni muda ambao aliweza kuposti makushare posti hiyo hapo. Kwa hiyo kama bado hujafanya hivyo, basi unaweza kufika maduka ya Vunjabei Mwanza, Mbeya pale, Arusha, lakini pia Dar es Salaam ndo sehemu kubwa zaidi ambapo Vunjabei tunaweza tukasema ni headquarter. Unaweza pia Kinondoni pale ukafika na ukachukua jezi yako. Masaa ni machache ambayo yamesalia kuelekea kwenye dabi hiyo. Mimi nikukumbusha na nikuombe pia, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umetenga muda kutazama hiki ambacho tumekuandalia. Na ikiwa bado hujasubscribe basi hujachelewa, gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, ila pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Basi hakikisha unakaa na sisi vyema. Pia ukaachia komenti yako tufahamu unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi, itakuwa ni poa sana. Either Tanzania, United States, Mozambique, Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, wapi, itakuwa ni poa sana. Na kama upo Tanzania, hebu tuambie unatupata ukiwa wapi, kaskazini, magharibi, kusini au mashariki, itakuwa umetisha sana. Basi naomba nikutakie utazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Let me sign out. Ciao.